Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mwanzoni mwa ligi kuu soka Tanzania bara, kipindi inaanza, kila mtu alikuwa na matarajio makubwa zaidi kwa top scorer wa msimu 2021 2022. Hapa namzungumzia GEORGE MPOLE ambaye alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Geita Gold. Wengine walikuwa wakiona kabisa kwamba GEORGE MPOLE ni kama ataendeleza moto wake ule, basi msimu unaokuja huenda asizungumziwe tena Tanzania, akawa anazungumziwa nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu alifanya ushindani ambao kwenye ufungaji ukawa bora zaidi, akimpiku Fiston Kalala Mayele wa Young Africans ambaye alimaliza msimu akiwa na magoli 16, lakini GEORGE MPOLE alimaliza msimu akiwa na magoli 17. Sasa leo taarifa ambayo imetokea pale Geita Gold ni kama imewashtua watu wengi zaidi, wengine hawakutegemea kama hichi kukisikia muda huu, hasa kwa kiwango ambacho anacho GEORGE MPOLE. Sasa klabu ya Geita Gold imethibitisha kuachana na mshambuliaji wao GEORGE MPOLE baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba na nyota huyo. Sasa taarifa rasmi kutoka Geita Gold inaeleza kuwa klabu ya soka Geita Gold tumefikia maridhiano ya kusitisha mkataba na aliyekuwa mchezaji wetu George Enoch Mpole kuanzia leo Disemba 7 mwaka 2022. Uongozi umefikia hatua hii baada ya kuzungumza na mchezaji kwa kina na kufikia maridhiano hayo kwa maslahi mapana ya klabu na mchezaji mwenyewe. Mpole sasa ni mchezaji huru. Asante GEORGE MPOLE. Hiyo ni taarifa kutoka pale Geita Gold wakimshukuru GEORGE MPOLE kwa kuitumikia klabu hiyo na wamethibitisha mkataba baada ya kufanya majadiliano ya pande zote mbili. Ikumbuke kabla ya kusitishwa kwa mkataba huu kulikuwa na taarifa nyingi zaidi. Wengine walikuwa wanasema kuwa ni kama GEORGE MPOLE amegoma kutokana na madai ambayo anadai klabu hiyo, lakini wengine walikuwa wakisema kuwa GEORGE MPOLE sasa anawindwa na vilabu vya nje, ni kama vile vinamshinikiza kuachana na Geita Gold kwa nguvu zote ili aweze kusajiliwa na vilabu hivyo. Lakini ukumbuke mara ya mwisho ambapo aliojua kocha wa Geita Gold alisema kuwa GEORGE MPOLE ni mchezaji mzuri, ni kijana wake amemkuza, lakini kwa sasa kwa kuwa yupo kwenye timu atajitahidi kukuza vijana wengine na kuwaboresha zaidi ili aweze kuwa kama GEORGE MPOLE. Hivyo sasa macho kwa Simba na Yanga, Azam, EF, Ruvu Shooting na vilabu vingine ambavyo vinahitaji mshambuliaji top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu ulioisha George Enoch Mpole sasa ni mchezaji huru, hivyo kilabu chochote kile ambacho kitahitaji huduma yake kipo tayari kwenda kumsainisha. Tena hii haihitaji hata mambo mengi zaidi, ni release letter tu kutoka Geita Gold, unamchukua kwa bei rahisi, haina haja ya kufanya sijui negotiation na klabu wala kufanya negotiation na mtu yoyote yule zaidi ya wakala wake na GEORGE MPOLE mwenyewe, mnamaliza biashara. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sport. Mini Radar again, the last defender, Scope Boy, that's my name. Till next time, hapa hapa.